Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki hii ya 31 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 11 mstari ule wa 29 hadi ule wa 36. Na somo letu la Injili ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 12 hadi ule wa 14. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike sasa tusafiri pamoja kwa tafakari yetu hii ya leo. Na tafakari hii imebeba kwa maneno haya: kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Warumi ile sura 11 mstari ule wa 36. Kutokana na ukweli huo, kurejea kwa Mungu kunatulazimu kutoa hesabu kwa kile tulichokabidhiwa na kuthaminiwa, kila mmoja kadiri ya wito na vipaji vyake. Na maandiko yanatuambia basi ni hivyo kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Warumi ile sura 14 mstari wa 12. Ndugu yangu, kama tulivyokuja katika ulimwengu huu, kila mtu kwa namna yake ya pekee, ndivyo kwa namna hiyo hiyo kila mtu atarudi kwake kwa namna pekee, lakini mara hii kwa kutoa hesabu. Muda tulionao sasa ni muda wa lala salama. Hatupaswi kupoteza muda huu kwa kuhukumiana, kwa sababu hukumu yetu ya mwisho ipo. Hatuna sababu yoyote ya kukwazana katika safari hii, kwa sababu kila mmoja ni muhitaji wa huruma na upendo wa Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Warumi ile sura 14 mstari ule wa 13. Ndugu yangu, hebu tafakari kwa kina, ni jambo gani linachukua muda wako mwingi kila siku? Jambo hilo ndiyo hatima maisha yako. Na hatima ya maisha yako katika mwelekeo chanya ni pale tunapoyaona maisha ni dhamana. Ndugu yangu, haupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Upo hapa duniani licha kwa muda mfupi kama jukumu msingi, una misioni ya kufanya. Kundi kubwa la watu leo katika jamii ni wale waliotengwa na kukosa sauti. Wewe na mimi ni sauti ya wale wasio na sauti, na ndiyo maana Yesu leo anatupa wewe na mimi angalizo mara tunapoandaa tafrija fulani. Naye anasema, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Luka ile sura 14 mstari wa 12. Tukilitenda hili na kwa namna hii tu, licha ya kibinadamu hakuna kosa ndani yake, ila tendo hilo linakosa thawabu mbele ya Mungu. Mathayo ile sura 5 mstari wa 46 hadi ule 47. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Mwinjili Luka ile sura 14 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Hapa ndipo tunapochota neema na baraka za Mungu. Hapa ndipo tunapoona kama Yesu aonavyo, fikiri kama Yesu afikiriavyo, kuamua kama Yesu aamuavyo, na kutenda kama Yesu atendavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Zaburi la 39 mstari wa 4. Tuombe. E Yesu na Mungu wangu, asante kwa kunipenda upeo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.